Kliniki ambayo inadaiwa kuwa Caroline Mwatha Ochieng alifika kwa ajili ya kutolewa mimba katika mtaa wa Dandora Phase 4 ilipakwa rangi Jumamosi ili kufuta jina.
Wakazi wa eneo hilo wanasema kuwa kituo hicho cha afya kinachojulikana kama New Njiru kinajulikana kwa shughuli za utoaji mimba.
Na wakati huo huo basi, haya yakijiri, watu sita wanaodaiwa kuhusika na kifo cha Mwatha walifikishwa katika mahakama ya Makadara. Sharon Baranga ana taarifa hiyo.
Jengo hili katikati ya majengo mengine katika mtaa wa Dandora Phase 4 linajulikana kama kituo cha afya cha jamii cha New Njiru. Hadi Ijumaa jina lilikuwa likionekana wazi karibu na paa, lakini Jumamosi jengo lilipakwa rangi na jina kufutwa. Kliniki hii imetambuliwa kama mahali ambapo mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu Caroline Mwatha Ochieng alifika Jumatano kwa ajili ya kutoa mimba. Wakazi wa hapa wanasema kliniki hii ni maarufu kwa utoaji mimba.
Nyumba iko hapa nyuma hii ya mabati. Hapo ndio mahali wakishatoa mimba wanaficha hapo.
Watoto wamejaa hapo, wasindio wakiingia wanakata mtoto wamerushwa pale. Unajua sasa alikuwa ametolewa karushwa hapo. Madogi ndio ilikuwa anacheza naye.
Watoto wanapatikana hapo mara mingi sana, wale wadogo na wakubwa, mimba dogo dogo na kubwa kubwa wanarusha pale.
Last time kuna msichana wa form 4 alitoa mimba hapa, alikufa, maneno ilifichwa. Last year but one kuna mama alitoa mimba hapa akakufa, ikafichwa.
Jumatano wiki iliyopita, katika mawasiliano ya simu kati ya Caroline na anayedaiwa kuwa mpenziwe anayejulikana kama Alexander Gitau Gikonya, marehemu alikuwa akijitayarisha kutoa mimba. Moja ya SMS kutoka kwa Caroline inasema,
Daktari anasema katoi kashagrow sana, kako 5 months.
Anaendelea kusema,
Alikuwa anadai 7K nikakataa, saa amekubali 6K. Anasema ni job mob kufanya hivyo but amekubali. Akadai hii ni kuweka dawa na sindano kwa labor pain ndio jioni nirudi anifanye hivyo, so itakuwa jioni.
Katika ujumbe mwingine marehemu alisema,
Nimechoka, uchungu ni kiasi but naenda kumaliziwa, thanks, don't worry too much, I'll be okay.
Ilipofika saa 11 na dakika 25 jioni siku hiyo ya Jumatano, Caroline alituma ujumbe mwingine akisema,
Nimetibiwa kiasi, the rest narudi saa 8 wakamalize na kuniosha. Nasikia tu baridi kwa wingi kutoka juzi, nimekuwa nikiumwa, sijakula anything aki. But na hope by 4-5 kila kitu itakuwa sawa. Anyway, just continue praying that all goes well.
Mwisho wa nukuu. Hata hivyo, familia ya Caroline inadai kuwa binti yao aliuawa kutokana na kazi anayofanya. Alikuwa mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu akifanya kazi na shirika la haki la jamii ya Dandora. Wakati hayo yakijiri, watu sita wafanyikazi wa kituo cha afya cha New Njiru wanaodaiwa kuhusika na kifo hicho leo wamefikishwa katika mahakama ya Makadara. Sita hao Betty Akinyi, Richard Ramoya, Georgia Achieng, Michael Onchiri, Alexander Gitau na Steven Maina watasalia kuwa rumande kwa siku 15 ili kuwapa nafasi maafisa wa polisi kukamilisha uchunguzi. Wanashtakiwa kwa kumsaidia Caroline kutoa mimba na kusababisha kifo chake. Kulingana na serikali, ukaguzi wa maiti utafanywa Jumatatu. Marehemu Caroline Mwatha alitoweka Alhamisi wiki iliyopita baada ya kumpeleka binti yake shule. Mwili wake ulipatikana jana jioni katika chumba cha maiti cha City. Sharon Baranga, NTV.